Siku ya jana tulipata kushuhudia klabu ya Simba ikifanya maajabu mara baada ya kuweza kupoteza dakika 45 za mwanzo, lakini haikuwa kesi kwao. Dakika 45 za pili ziliwatosha kabisa kuweza kufanya maajabu, huku goli la tatu la Bernard Morrison likizua gumzo sana kwa kuwa pale alipopigia wenyewe watu wa mitandaoni wanakuambia kwamba kutoka pale mpira ulipopigiwa mpaka golini ukikodisha bodaboda ni shilingi 5,000. Huo ni utani tu ambao watu wameuendeleza. Basi kitu gani ambacho likifanya Haji Sunday Manara? Haji Sunday Manara alitoa kauli yake mara baada ya kitu ambacho kimetokea, kwa kuwa anasema kwamba dakika 45 za mwanzo zile tayari alikusha kuandaliwa vibonzo vya kutaniwa, akilia akifanya nini, ikiwa ni maandalizi ya Julai 3, lakini kitu kama kile pale kikawa kumbe sio, vibonzo vyao akabaki nazo katika galeri zao. Kupitia Instagram account yake Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha ya matokeo, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye hakuwa miongoni mwa wachezaji walio fanya miujiza siku ya jana kwa kuwa ana matatizo ambayo ameyapata. Tumepata kushuhudia trending sasa hivi ni kila mtu anamposti Chama kwa kumpa pole kwa tukio zito kwa kweli la kumpoteza mwenzi wake, mke wake, mama watoto wake, lililoweza kutokea siku ya jana asubuhi. Basi mara baada ya kuposti picha ya matokeo ambayo yalisoma dakika 21 alifunga Nzigamasabo wa Namungo, lakini dakika 78 Mugalu, dakika 83 Boko na dakika 87 Bernard Morrison. Dakika 9 tu zilitosha kufunga magoli matatu kwa upande wa Simba Sports Club. And then akaweka na picha ya Chama alafu akaandika ujumbe huu: Alhamdulillah, utopolo mlikuwa mshanitengenezea vibonzo vya kunitukana, limewashuka shuu, vijuso vimewasinyaa kama ubuyu wa kihutu. Shukrani wachezaji wetu, mnaendelea kutuheshimisha, na ushindi huu ni maalum kwa mwenzetu Mwamba wa Lusaka ambaye leo amempoteza mkewe kipenzi, yani jana. Ndio ujumbe ambao aliweza kuandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, aliweza kuposti goli la Bernard Morrison and then akaandika kitu akasema kwamba swali la kihesabati, Bernard Morrison na mpira mita 40 toka golini, ikiwa urefu wa goli ni mita 2 kwenda juu na kipa ana urefu wa mita 1.8, je, Morrison atanyanyua mpira kwenye nyuzi ngapi ili afunge goli? Mshindi wa swali hili nitamtumia muamala wa shilingi milioni 1. Akamtagi BM3, yani Bernard Morrison. Lakini pia hakuishia hapo, basi aliweza kuandika ujumbe mrefu kuelekea kwa Clatous Chota Chama. Kwa kweli kilichotokea, amemwandikia ujumbe akamwambia kwamba I can all imagine that today must be the hardest day in your life and deep following the death of your beloved wife. It is with no doubt that losing your wife will have mounting and immensely physiological impact, but it is my deeper wish to see you composed and in high spirit during this trying time. As a club, we are committed to show our support as we are high in debt with your service and recognize great contribution you have portrayed since you joined Simba. As our slogan saying, nguvu moja, we are in this together. It has therefore agreed by the management of the Simba Sports Club to send a special convoy to Kitwe for bureau service of your beloved wife. Once again, Chama, we are in deep sorrow and mourning with you. Receive our heartfelt condolences to you, your beloved children, and may God comfort you in this sorrowful demise of your beloved wife. On behalf of Simba Sports Club fans, we well wishes and supporters, and the Lord gives the Lord's kept. Amen. Ameandika Haji Sunday Manara kwamba Simba Sports Club Wakilisha salamu zao za rambirambi, lakini pia kuna mwakilishi ambaye ataenda kule Kitwe kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na yeye, lakini pia ametoa pole nyingi kutoka kwa fans na wapo pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini pia Haji Sunday Manara hajaishia hapo, ameweza kuposti kitu kilichosomeka hivi. Kwa unyenyekevu mkubwa Morrison amekubali ombi letu, anasema goli la dunia lililofunga Namungo FC atalirudia tena tarehe 3 Julai, kaeni mkao wa kupiga menyu. Alafu caption yake iandika, alafu vipi kuhusu ile kesi ya utopolo kule FIFA? Mizuzu imeongopewa mwaka mzima alafu yenyewe bado ipo tu. Sasa jiandaeni tarehe 3 awape corona ya kichwa ndengelesi. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ndo vituko tu ambavyo ameweza kutusogezea posti zake hizo kali tu mara baada ya yote ambayo yametokea siku ya jana kwenye Vodacom Premier League Namungo versus Simba Sports Club. Bana, hebu nikuache na uchambuzi wa mechi hiyo ya jana.
Coach, so far, how about the game of today, and how do you feel?
Yeah, we dominate the game, but we have some difficulty to score. We miss a lot of opportunity. But we are very satisfied because these 3 points are very important. We have 3 points in advance with 3 matches in the hand. So we are in a very, very good way. And really, I'm very happy with what the players have done today. For sure, we met some problem in the counter-attack process of Namungo, but after we dominate completely the match, and I think we deserve completely to win.
Now you are going to prepare for away games. So what the preparation are you going to do?
Yeah, firstly we have to let our player rest a little bit. It's very important. We have played a very intensive match last Saturday against Kaizer Chiefs. We have played a very good match Wednesday and today. So we let them in rest maybe for 1 on 2 day, and after we will prepare the match against Ruvu Shooting. It is a very important match because with three points more, for sure the title we will be very, very close from us.
For the first half, your player like they've been losing confidence, and what did you make the second half to clear this match?
No, the first half we miss to support our two striker, because today the strategy was to play with two striker, and we didn't support them very well. So we changed something at the halftime, and for sure the Bocco, Morrison, even Diluga changed the things. They put more intensity in the match. But it was a risk to play with Bocco today, because Bocco was a little bit injury, and I didn't want to take any risk for that. But when he is in the ground, Simba is there. Thank you, Asante.